Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ayuha al-ahibba, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min al-bid'i wa min an-nar. Ya ahibba, baada ya kumhimidi Allah jalla wa ala na kumtakia sala na salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah jalla jalaluhu kwa kutujalia kufika mahala hapa. Lengo na shabaha ni kwa ajili ya kujifunza dini ya Allah jalla wa ala katika maeneo matukufu, maeneo yenye kheri, maeneo yenye baraka. Ni maeneo kama haya pale wanapokaa watu wanajifunza dini ya Allah jalla wa ala. Maeneo haya yana baraka na maeneo haya yana kheri nyingi. Kwa hiyo anayehitaji kheri ni kulazimiana na maeneo kama haya. Anayehitaji baraka hata katika umri wake na katika elimu yake vile vile alazimiane na maeneo kama haya, kwa sababu ni maeneo ambayo yana kheri nyingi. Watu wangefahamu kheri na baraka zinazopatikana katika maeneo kama haya, kwa hakika angeacha kila mwenye kazi kazi yake, angeacha mapumziko kila mwenye mapumziko, angekimbilia hapa kwa ajili ya kutafuta kheri na thawabu mbele ya Allah jalla wa ala. Tukiwa tunaendelea kujifunza kitabu Sharhu Al-Usulu Thalatha li Sheikh Fauzani hafidhahu Allahu Ta'ala, leo tutaendelea kuangalia ibada ambazo tumeamrishwa na Allah jalla wa ala. Tulianza na baadhi ya ibada tumeshazitaja pamoja na dalili yake. Leo tutaanza hapo al-inabatu wa daliluha, kurejea kwa Allah jalla wa ala na dalili za kurejea kwa Allah jalla wa ala. Kurejea ni miongoni mwa ibada ambazo tunatakiwa kuzifanya kwa ajili ya Allah. Mtunzi wa kitabu anasema wa dalilul inabati qauluhu ta'ala, na dalili ya kurejea kwa Allah jalla wa ala ni kauli yake Allah aliposema wa anibu ila rabbikum, narudini narejeeni kwa Mola wenu, wa aslimu lahu, na mnyenyekeeni yeye, mnyenyekeeni Allah jalla wa ala. Asharhu, Sheikh Fauzani hafidhahu Allah ta'ala anasema al-inabatu Arrujuu ni kurejea, ni kurudi. Wahiya bimaana tauba, na al-inaba ina maana ya toba, kwamba rejeni kwa Allah jalla wa ala, tubieni kwa Allah jalla wa ala. Wataubatu walinabatu bimaana wahid. Sheikh Fauzan anasema at-tauba walinaba, maneno haya mawili yana maana moja, kwa maana ya kurudi na kurejea kwa Allah jalla wa ala. Walakin ba'dhu ulamai yaqul, Sheikh anasema lakini baadhi ya maulama wanasema al-inabatu akhassu min at-tauba, inaba ina umahususi zaidi kuliko toba. Ai akidun, inatilia mkazo zaidi. Liannaha taubatun, kwa sababu al-inaba ni toba maa iqbali ila Allahi azza wa jalla, pamoja na kuelekea kwa Allah jalla wa ala. Ai taubatun khasatun, hii ni toba maalumu. Wal insanu kad yatubu wa yatruku dhamba, na mwanadamu huenda wakati mwingine anaweza akatubia na akaacha dhambi, wala yaudu ilaihi, na wala asiirudie dhambi hiyo, wayandamu alaihi, na akajutia kutokana na madhambi aliyoyafanya. Walakin qad yakunu fil iqbali ala Allahi iqbalun dhaifun, lakini huenda ikawa kuelekea kwake kwa Allah jalla wa ala ni kuelekea ambako ni kudhaifu sana. Marejeo yake na mwelekeo wake wa kumwelekea Allah jalla wa ala, mwelekeo huo ni dhaifu. Amma al-inabatu, ama inaba, kurejea na kutubia kwa Allah jalla wa ala, fahiya iqbalun ala Allahi azza wa jalla, ni kuelekea kwa Allah jalla wa ala. Walihadha qala taala, na kwa sababu hiyo basi akasema Allah jalla wa ala, wa anibu ila rabbikum, na tubieni na rejeeni kwa Mola wenu, wa aslimu lahu, na mumnyenyekee yeye na mjisalimishe kwake yeye. Ai irji'u lahu, rejeeni kwake yeye, wa aqbalu alaihi subhanahu wa ta'ala, na mwelekeeni Allah jalla wa ala. Min qabli an ya'tiya al'adhabu, fanyeni hivyo, rejeeni kwa Allah jalla wa ala, tubieni kwa Allah jalla wa ala kabla haijawajieni adhabu. Min qabli an ya'tiyakumul adhabu, kabla ya kukujieni adhabu. Thumma la tunsarun, kisha mtakuwa si wenye kunusuriwa. Adhabu ikija hakuna tena kunusuriwa na kuokolewa na adhabu ya Allah jalla wa ala. Kitakachofuatia ni kuangamia tu, hakuna namna nyingine. Anasema idha jaa aladhabu almuhliku almahiqu, itakapokuja adhabu almuhliku, yenye kufanya nini? Yenye kuangamiza. Almahiqu, yenye kufuta, yani mnaangamia alafu mnafutwa, mnakuwa tena hampo, mnaondolewa kabisa. Hizi adhabu zilishapita hata kwa baadhi ya watu huko nyuma, kwamba watu wanaangamizwa wote na wanafutwa, yani kunakuwa tena hakuna watu. Fa innaha la tuqbalu tauba, hakika itakapokuja adhabu wakati watu wanaendelea kuadhibiwa na ikatokea watu wengine wakatubia na wakarejea kwa Allah jalla wa ala, tauba hiyo haitokubaliwa. Fa innaha, hakika katika wakati huo, la tuqbalu tauba, toba haitokubaliwa. Man taba inda dhalika, kwa yule atakayetubia wakati huo. Kwa hiyo toba haitokubaliwa na Allah jalla wa ala. Fahimtum? Anasema illa qauma Yunusa, isipokuwa watu wa nani? Wa Yunus, isipokuwa watu wa Yunus, Nabiyullahi Yunus, isipokuwa watu wake. Kashafna anhum adhaba alkhizyi, tuliwaondolea wao adhabu yenye kufedhehesha. Adhabu alkhizyi, adhabu yenye kufanyaje jamani? Yenye kufedhehesha. Sheikh Fauzan anasema hadha mustathna, na hapa kumevuliwa. Mustathna, alistithnau, kuvua. Na hapa kumevuliwa. Wa illa, na kama wasingevuliwa hawa watu wa Yunus, fa innahu idha nazala aladhabu almuhliku, hakika inaposhuka adhabu yenye kuangamiza, fa innaha la tuqbalu tauba, hakika haitokubaliwa toba. Walihadha qala, na kwa sababu hiyo basi akasema Allah jalla wa ala, min qabli an yatiya aladhabu, watubie kabla haijawajia wao adhabu, thumma la yunsarun, kisha hawatokuwa ni wenye kunusuriwa. Watu wa Yunus walipata bahati ya kunusuriwa na Allah jalla wa ala, ya kuokolewa na adhabu ya Allah jalla wa ala. Mnafahamu Yunus alayhi salam alifanya dawa, aliwalingania watu, lakini watu wakawa ni wagumu wa kuelewa dawa. Watu wakawa hawamwelewi, wanamkataa, hawakuamini isipokuwa ni watu wachache sana. Yunus aliamua kufanyaje? Aliamua kufanyaje? Aliamua kuondoka na kuachana nao. Sasa kama watu wanawalingania alafu hawataki, unawaeleza maneno mazuri wanakujibu vibaya, unawaita lakini hawako tayari kukuitika. Akaona hakuna haja ya kukaa na hawa watu wakaidi, hawa watu ni wajeuri, hawa watu wana kiburi. Akaamua kuondoka, aachane nao. Amekata tamaa mapema. Sasa kutoka katika sehemu aliko na kwenda kule anapokusudia kwenda, kuna nini katikati? Kuna bahari, unavuka maji. Akaingia katika maji. Kiufupi ni kwamba baada ya kuingia katika maji alimezwa na nani? Alimezwa na samaki. Akamezwa na samaki, akaishi kwa muda kwenye tumbo la samaki. Wewe fikiria unaishi katika tumbo la samaki mzee, umekaa huko muda fulani. Lakini kutokana na yeye kumsabihi Allah jalla wa ala, kumtaja Allah jalla wa ala, hilo likamsababisha yeye kuokolewa na Allah jalla wa ala. Yule samaki akatoka ufukweni kule akamtema Yunus alayhi salam. Kwa hiyo Allah anasema asingekuwa yeye ni miongoni mwa wenye kumsabihi Allah, angekaa katika tumbo la samaki mpaka siku ya Kiyama. Lakini kwa kumsabihi Allah jalla wa ala ikawa ni sababu ya yeye kuokolewa na kuondolewa katika adhabu hiyo. Sasa Yunus alayhi salam alikuwa akiwatahadharisha watu wake na adhabu. Alikuwa anafanyaje? Anawatahadharisha watu wake na adhabu. Jamani, kama hamuamini, kama hamtaki kumwamini Allah jalla wa ala, itakuja kukujieni adhabu, mtakuja kuangamizwa. Watu wanamfanyia seizai, watu wanakuwa hawamuelewi, watu hawamwamini. Sasa walipomkosa wakaangalia, sasa hawamuoni tena Yunus, Yunus hayupo. Watu wakasema, ese, hapa itashuka adhabu sasa hivi. Yunus hamumuoni hapa, ameshaondoka. Kinachofuatia ni sisi kuangamizwa.
Kikaamini kijiji chote, yani ile sehemu yote ambayo ilikuwa inalinganiwa na Yunus alayhi salam, wakaamini wote, wakamwamini Allah jalla wa ala. Kutokana na kitendo chao cha kumwamini Allah jalla wa ala. Na inasemekana katika historia hakuna kijiji ambacho kimewahi kusilimu na kumwamini Allah, kijiji kizima chote, hakukubakia hata mtu mmoja. Jamani, tutubieni na tumwamini Allah, tufanyeni toba. Wakatoka na watoto wao na wanyama wao na kila kilichokuwa chao, wakakusanyika kijiji kizima wakamwamini Allah jalla wa ala. Kwa tukio hilo Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza hapa kwamba kashafna anhum adhab alkhizyi, kutokana na kitendo hicho cha kuamini hivyo tukawaondolea wao adhabu yenye kufedhehesha. Kwa hiyo ilikuwa ije adhabu ya nguvu, lakini kutokana na kuamini kwao Allah jalla wa ala akawaondolea adhabu. Ndugu zangu katika iman, fataubatu wal inabatu laha ajalun, kutubia kwa Allah jalla wa ala na kurejea kwa Allah kuna wakati maalumu, kuna muda wa kutubia. Wala huma haddun, na kutubia na kurejea kwa Allah kuna mipaka, kuna mpaka. Kuna mpaka umewekwa kwamba muda wa kutubia ni mpaka hapa. Anasema fala tuqbalu taubatu man gharghara, haitokubaliwa toba kwa mtu ambaye yuko katika sakaratul mauti, anataka kutokwa na roho, au man hadharahu almautu, au mtu ambaye amefikwa na mauti, huyu tauba yake haikubaliwi na Allah jalla wa ala. Roho yake imeshafika katika koo lake, ndio roho inatoka hivyo. Hapa akitubia tauba yake haikubaliwi na Allah jalla wa ala. Wala tuqbalu taubatu, na wala haikubaliwi toba man nazala bihi aladhabu almahiqu, yule aliyefikwa na adhabu, yani watu walioteremshiwa adhabu na Allah jalla wa ala, adhabu imeshashuka kisha wakaanza kutubia, tauba yao haitokubaliwa na Allah jalla wa ala. Man nazala bihi aladhabu almahiq, aliyefikiwa na adhabu yenye kufuta yenye kuangamiza. Wala tuqbalu taubatu, na wala haitokubaliwa toba idha kharajat shamsu min magharibiha, litakapotokea jua upande wa magharibi, kabla qiyami saa, kabla ya kusimama qiyama. La tuqbalu taubatu hina idhin, haitokubaliwa toba wakati huo. Tauba ayuha alahibba ni aina miongoni mwa aina za ibada, na hakuna ibada isiyokuwa na masharti. Tumewahi kusema ima ni hapa au ni darasani kwamba ukiyahesabu vizuri masharti yaliyowekwa na maulama, masharti ya tauba yanafika mangapi jamani? Nimewahi kusema mara kadhaa, yanafika mangapi? Ni lazima haya masharti myafahamu, ili unapoelezea hata toba ukaelezea na masharti yake, ili toba yako ikubaliwe, unatakiwa ukamilishe masharti haya. Tulio kusema masharti ni mangapi? Manne. Ngapi? 9, 6. Ikhtalafa alulama. Zuberi ameenda mbali sana, umeenda mbali sana, 9 mengi, ukihesabu unaweza ukayafikisha. Hebu jaribu, jaribu. Kwenye idadi ndio. Taja. Taja. Ndio hayo hayo, hebu yataje. Taja ya kwanza, Kwanza tuanze na ikhlas. Ikhlas ni sharti ya kila amali ambayo unaifanya, kwamba ili tauba yako iweze kukubaliwa na Allah jalla wa ala, tubia kwa ajili ya nani? Ya Allah jalla wa ala. Takasa ibada yako hii ya kutubia, tubia kwa ajili ya Allah. Acha madhambi kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo ya kwanza ni al-ikhlasu, ya kwanza ni ikhlas. Ya pili an-nadamu. Ya pili ni nini jamani? An-nadamu. Ni muhimu sana haya masharti. An-nadamu, kujuta, kujutia yale madhambi ambayo ulikuwa unayafanya, kwamba ningekufa na hali ya kuwa nafanya madhambi haya, mimi ningekuwa ni mgeni wa nani? Ningerejea kwa nani? Ningepataje adhabu ya Allah jalla wa ala? Kwa hiyo mwanadamu anatakiwa ajute kutokana na madhambi aliyoyafanya ili tauba yake ikubaliwe na Allah jalla wa ala. Anatakiwa awe ni mwenye kujutia. Lakini ama mtu kukaa na kuanza kuyaelezea maovu aliyokuwa akiyafanya, anayafurahia. Wakati mwingine ni mtu mzee mzima, anasema mimi wakati wa ujana wangu alikuwa hakatizi mtu. Hakatizi mtu isipokuwa ni naye. Wama adraka ma mtu. Huyo mtu anayekatiza mbele ni mtu wa namna gani? Allahu a'lam. Kwa hiyo anadamu, mtu anatakiwa ajute kutokana na nini? Madhambi aliyoyafanya, ili tauba yake iweze kukubaliwa na Allah jalla wa ala. Ya tatu, al-iqla'u ani dhambi, kujitoa kabisa na kuondoka katika dhambi hiyo. Ondoka. Sawa jamani, iache dhambi. Maulama wanasema ikiwa dhambi ilikuwa ni wewe kuacha wajibu na unataka kutubia kutokana na wewe kuacha wajibu. Mfano, mwanadamu alikuwa Muislamu, alikuwa haswali. Sasa anataka kutubia kutokana na dhambi hii ya kuacha kuswali. Kuacha kuswali ni dhambi jamani. Kwa hiyo mtu anapotaka kuanza kuswali anatakiwa tubia kwa Allah jalla wa ala. Kwa hiyo anatakiwa aanze kuswali. Sio nasema nimetubia kutokana na dhambi ya kuacha kuswali, wakati huo hata kuswali tena uswali. Ili tauba yako ya kuacha kuswali ikubaliwe na Allah, unatakiwa uanze kuswali. Na ikiwa dhambi uliokuwa unaifanya ni maasia, unatakiwa ujiondoe kwenye maasia hayo. Fahimtum? Hiyo ni sharti ya ngapi? Sharti ya ngapi hiyo? Ya tatu. Ya nne, antakuna fi zamanin tuqbalu fihi tauba. Tauba ni lazima iwe katika wakati ambao tauba inakubaliwa. Kuna baadhi ya maeneo hata ukitubia tauba yako haitokubaliwa na Allah jalla wa ala. Kwa hiyo tauba iwe ndani ya muda. Ndio maana hapa tukasema kwamba wala huma haddun, tauba na kurejea kwa Allah, vitu hivi vina mpaka, vimewekewa mpaka. Maulama wanataja hapa kuwa ndani ya wakati ni utubie kwanza kabla haujafikwa na mauti, haujaanza kutolewa roho. Lakini umesubiri mpaka roho inaanza kutolewa, unaona hapa sitoweza tena kuyafanya maasi ya haya kwa sababu ninakufa, wacha nitubie kwa Allah jalla wa ala. Tauba yako hapa haitokubaliwa. Tubia kabla haujafikwa na mauti, tubia narejea kwa Allah jalla wa ala. Lakini wakati wa pili maulama wanasema tubia kabla an tatlua shamsu min magharibiha, tubia kabla jua halijatokea upande wa magharibi. Lakini ukasubiri jua limetokea magharibi linaelekea mashariki, ukaona hapa ndio mwisho wa dunia, wacha nirejee na nitubie kwa Allah jalla wa ala, tauba yako haitokubaliwa na Allah jalla wa ala. Tubia kabla jua halijatoka upande wa magharibi kuelekea mashariki. Kwa hiyo tauba inatakiwa iwe ndani ya wakati, imewekewa mpaka. Fahimtum? Kwa pamoja jamani? Sharti ya ngapi? Ya ngapi? Hiyo si ya tano sasa. Ya tano ni alazmu ala alla yauda ilaiha fil mustaqbal, Aweke azma ya kutokurudia tena dhambi. Weka azma na nia kwamba nimeacha hii dhambi, sitoirudia tena kuanzia leo. Lakini sio natubia alafu nasema nitatubia tu siku mbili tatu hapa alafu nitaendelea na mambo yangu. La, hiyo tauba haitokubaliwa. Weka azma na nia ya kwamba sitorudia tena dhambi. Lakini inaweza katokea ukafanya tena dhambi. Yaani hukuwa umeikusudia kwamba nitairudia hii dhambi, ulikuwa hujaikusudia, lakini ikatokea ukafanya. Unatakiwa ufanyaje tena? Tubie kwa Allah Jalla wa Ala. Siku moja alipelekwa mtu mmoja kwa kiongozi akiwa amefanya kosa fulani, ili apewe adhabu. Akasema, jamani, naomba mnisamehe, sitorudia tena. Kiongozi akasema mwacheni, hatarudia tena. Amesema hatarudia tena. Lakini baada ya muda fulani anaonekana anafanya tena ile kosa. Wakamkamata wakampeleka tena kwa kiongozi. Jamaa bwana alidanganya huyu, alisema hatarudia lakini amerudia. Wakampeleka. Akasema jamani, natubia na narejea kwa Allah, sitorudia tena. Kiongozi akasema jamani, mwacheni, amesema hatarudia. Baada ya muda akaonekana tena anafanya kosa hilo. Wakamleta, wakamkamata, wakamwambia kiongozi, huyu anatufanyia mchezo, anafanya mchezo na dini ya Allah Jalla wa Ala. Kila mara anasema hatorudia, lakini anarudia. Huyu leo lazima asimamishiwe kama ni hadi, huyu kama ni kupewa adhabu apewe adhabu, amezoea. Kiongozi anasema jamani, mwacheni. Mwacheni, anasema kwamba hatorudia tena. Wanamuuliza wale waliomkamata, wanamuuliza kiongozi, ila mata, huyu tutaendelea kumwachia mpaka lini? Kiongozi akawaambia ila an yaisa shaitanu, mpaka shaitani anayemshawishi kufanya haya akate tamaa. Ila an yaisa ashaitan, aendelee kutubia mpaka ifikie mahala shaitani, ibilisi anayemdanganya, anayemshawishi kuyafanya haya aweze kukata tamaa kumshawishi kuyafanya haya. Lakini mtu anatakiwa wakati anatubia, yani asiwe anatubia huku ana nia ya kwamba atarudia tena. Wakati anatubia awe ana azma ya kweli kwamba hatofanya madhambi hayo. Ya mwisho, ikiwa kosa ambalo nataka kutubia tataallaqu bihaqi adamiyin, kosa ambalo nataka kutubia linafungamana na haki ya mwanadamu. Umemwibia mtu mali yake, umemnyang'anya mtu mali yake, na unataka kutubia kwa Allah Jalla wa Ala, tauba yako haitokubaliwa na Allah mpaka kwanza umrejeshee yule mali yake, mrejeshee haki yake, kwamba bwana, nimekurejeshea haki yako, ninahitaji kutubia na kurejea kwa Allah Jalla wa Ala, naomba unisamehe ili niweze kupata msamaha wa Allah Jalla wa Ala. Sawa jamani, eh? Rudisha haki ya watu kwanza, kwa sababu umedhulumu. Rudisha haki ya watu ndipo uombe msamaha kwa Allah Jalla wa Ala. Au umemvunjia mtu heshima, umemvunjia mtu heshima, unatakiwa ukamuombe msamaha. Umevunja heshima yake. Kila mmoja jamani ana heshima katika maeneo ambayo anaishi, kila mmoja ana heshima yake, au si kweli jamani? Kila maeneo ambako unaishi una heshima. Nyi mara nyingi mnakutana majengo kule na nini, lakini ukienda mtaani kwa jamaa yako kutokana na khidma anayoitoa ya kidini, unaweza ukaona namna anavyoheshimika, watu wanamheshimu. Hata sasa nimepita pale, mtu anaita, ameitwa ustadhi, ameita shekhe bwana, amehitaji Ustadhi Ali, mimi nikageuka, ambia namuita ustadhi sio wewe. Kwa mimi naweza nikaonekana ni mtu wa kawaida tu, mimi namuita ustadhi sio wewe, namuita ustadhi.
Alafu anakuja mtu sasa anaanza kumshambulia huyu na kumchafua na akamletea matuhuma mengi. Hii ni dhuluma unamfanyia. Ukitaka kutubia kutokana na kumchafua huyu bwana, ni lazima ukamuombe msamaha, bwana ese, bwana nilikuchafua, nilikusema vibaya kwa watu, na uanze kumsema sasa vizuri kwa watu, mimi ndo nilikosea, huyu bwana hana tatizo, ili tauba yako iweze kukubaliwa na Allah jalla wa ala. Fahimtum? Kwa hiyo haya ndiyo masharti sita haya ambayo kwa hakika unatakiwa kuyaweka kwenye kichwa chako na kuzungumzia toba, kuwaelezea watu waweze kutubia na kurejea kwa Allah jalla wa ala ni jambo la muhimu sana, mnatakiwa mfanye hivyo. Naandaa mada yako leo na nitazungumzia kunako na at-tauba, watu warejee, kwa sababu watu wamesahau ibada hii, wamesahau ibada hii ya kutubia. Watasubiri mpaka ufikie mwezi wa toba. Ikiwa nimelitaja in kana dhambu tataallaqu bihaqqi adamiyin, ikiwa dhambi unayotaka kutubia inafungamana na haki ya Muislamu au haki ya mtu, fayajibu radduhu, ni wajibu kuirejesha. Ikiwa ni mali rejesha, na kama umemvunjia heshima ukamwombe msamaha. Fahimtum? Kwa hiyo haya ni masharti ambayo ni ya muhimu. Mtume alikuwa anatubia kila siku mara 70 au zaidi ya mara 70 mpaka mara 100 Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuonyesha kwamba swala hili la kutubia na kurejea kwa Allah ni swala la msingi, na watu wanatakiwa wakumbushwe mara kwa mara, wajue kwamba swala hili ni swala la msingi. Lakini watu wanasubiri mpaka mwezi wa Ramadhani ambao wanaoita ni mwezi wa nini? Mwezi wa toba. Nasubiria mpaka mwezi wa toba ukifika ndo nikatubia. Hapana, kutubia Muislamu anatakiwa atubie ikiwezekana kila siku. Sisi ni wanadamu na sisi ni wakosaji, tutubie na kurejea kwa Allah jalla wa ala. Fallahu yahuthu al-abda ala tauba, Allah jalla wa ala anamuhimiza mja kutubia, wal inabati, na kurejea kwake yeye kwa Allah jalla wa ala, kabla intihai ajalihi, kabla ya kumalizika muda wake wa kuishi hapa. Na sisi hakuna mtu ambaye anafahamu ataondoka lini, hakuna anayefahamu. Hili limefichwa na Allah jalla wa ala, na ndiyo maana Mtume yeye alikuwa anatubia kila siku mara 70 au zaidi ya mara 70, kwa sababu hajui kifo ni lini, haujui ni lini utaondoka. Kwa hiyo ibada hii ya tauba na kurejea kwa Allah jalla wa ala ni muhimu sana Muislamu kuwa ni mwenye kutubia na kurejea mara kwa mara. Min qabli an ya'tiyakumul adhabu, tubieni kabla haijawajieni adhabu. Thumma la tunsarun, kisha hamtanusuriwa, kisha hamtaokolewa na adhabu ya Allah jalla wa ala. Ashahidu, mahala pa ushahidi tunapopakusudia sisi, qauluhu, ni kauli yake Allah aliposema wa anibu ila rabbikum, na rejeeni na tubieni kwa Mola wenu. Kwa hiyo kutubia ni kwa nani? Allah jalla wa ala. Dalla ala anna al-inabata, aya hii inatufahamisha au Allah jalla wa ala anatufahamisha katika aya hii ya kwamba kurejea nauun min anwa'i al-ibada, ni aina miongoni mwa aina za ibada. Liannahu qala, kwa sababu yeye Allah amesema ila rabbikum wa anibu ila rabbikum, na rejeeni na tubieni kwa Mola wenu. Leo katika baadhi ya dini mtu anaenda kutubia kwa mwanadamu. Bwana, tumekuja hapa kwa ajili ya kuungama. Wapo watu wanakwenda wanaungama kwa mwanadamu mwenzake, kwa kiongozi wake wa dini. Kiongozi mwenyewe naye pia na madhambi yake, sijui yeye anaenda kuungama kwa nani. Lakini watu wanakwenda kuungama, tena wanapewa masharti, ukija kuungama hapa lazima uje na kitu cha kutosha, sadaka.
Sio unakuja mikono mitupu hapo. Ukienda mikono mitupu anakufukuza, ondoka hapa. Na ukienda kuungama lazima useme makosa yako yote, uwe mwazi kwamba bwana, nimekuja kuungama kwa sababu nimefanya 1, 2, 3, 4, 5, na unayaeleza makosa hayo yote. Lakini sisi tunaambiwa wa anibu ila rabbikum. Hauwezi kwenda kuungama kwa shekhe, hauwezi kwenda kuungama hata kwa mwana, hata kwa malaika, hata kwa nabii, hata kwa mtume. Unatakiwa kwenda kuungama kwa Mola wako. Muombe Mola wako msamaha, yeye ndiye mwenye kusamehe. Fahadha yadullu, hii inafahamisha ya kwamba ala annaha, kwamba kutubia na kurejea, nauun min anwa'i ibada, ni aina miongoni mwa aina za ibada. Naam, mpaka hapo tutaishia kwa hapo. Insha Allah, panapo na majaliwa, katika darasa ijayo tutaingia hapo al-istighatha. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.